TANROADS pia wanao mipango mizuri ambayo nao kuna miradi mbalimbali ambayo wanaitekeleza, lakini kikubwa msisitizo wangu uko katika mambo matatu. La kwanza, pamoja na mabadiliko ya kuwepo kwa TARURA, nasisitiza TARURA iendelee kupata ushauri na kuwashirikisha madiwani katika halmashauri zao pamoja na mamlaka walionayo. Twende pamoja. Wale ni wawakilishi wa wananchi, msiwaache, wasikilizeni tu, wasikilizeni, mtaelewa wanavyo, ili wape picha nzuri zaidi ya kupanga nyie vizuri zaidi. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi kwa pamoja, pamoja na mabadiliko ya sheria yanayowapa mamlaka, tusiwasahau wawakilishi wa wananchi kupata maoni yao ambayo itawasaidia sana katika nyinyi kupanga. La pili, tutunze barabara zetu. TARURA, TANROADS, tutunze barabara zetu. Tusirudi kule nyuma tulipopata matatizo ya changamoto za kufanya biashara kwenye road reserve. Tumeshalikwamua vizuri kwa usalama. Sasa ni wajibu wenu wa nyinyi wenyewe kuzitunza barabara zile muda wote kwenye road reserve na mpendezeshe. Lakini pia mabarabara haya yanapoharibika kwa haraka haraka, basi tuwe wepesi. Unakuta mmechimba shimo, lakini baada ya kuweka lami mchanga ule mnamwachia nani aje azoe? Vinakuwa na vifusi visivyokuwa vya lazima katika barabara. La mwisho, miradi yote tunapoenda kutekeleza, watumiaji ni wananchi. Uwezekani ukaenda kutengeneza barabara Mbweni ambayo inawapitia wenye viti wa mitaa mitatu, wao nao wanasikia tu. Mnapofika huko, toeni ushirikiano kwa watu wetu. Kuna uongozi huko, wapeni tu taarifa ya kwamba eti mimi mkandarasi nimeajiriwa na TANROADS huko na nani, nyie hamhusiki kupata taarifa. Wananchi wetu tumetengeneza mfumo, kuna wachama na serikali, kuna waheshimiwa madiwani, kuna waheshimiwa wabunge, watawaomba taarifa mbalimbali. Wapeni ushirikiano kwa sababu wao wako na wananchi. Sio siri, mradi ukishakuwa umetangazwa, umepatikana mkandarasi, una usiri gani tena? Kwa sababu mwananchi, kama jana nimeona Ndugulile amekagua barabara, anasema kila barabara sasa iwe na taa. Ndio matakwa yenyewe ya sasa hivi ya kujenga barabara na kupongeza sana. Kwa hiyo unakuta yeye ndio kisemeo cha wananchi. Niliona hayo niyaseme, ndio mambo yangu muhimu, mengine yatakuja tu wakati wa mjadala wetu. Niseme kikao hiki nimekifungua rasmi, niwapongeze wajumbe wapya ambao mmekuja kwa mara ya kwanza, na mimi mwenyewe niwashukuru sana kwa ushirikiano mlionipa toka nimekuwa mkuu wa mkoa. Niliteuliwa tarehe 15 mwezi wa 5. Namshukuru Mungu, mmenipa ushirikiano mkubwa sana katika kipindi changu chote, na mimi niwahakikishie waheshimiwa wote mlioko humu tutafanya kazi kwa pamoja, na niwaombe mwape ushirikiano wakuu wa wilaya na wakurugenzi ambao wameteuliwa na wako katika maeneo yenu. Mpeni ushirikiano katibu tawala wa mkoa ambaye naye ameteuliwa, yuko katika mkoa wetu. Sisi wote tuko katika kutengeneza jambo moja kubwa la kuwahudumia wananchi, lakini kubwa zaidi la kuishi na kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.